Nadhani umesema kwa ufasaha sana kwamba moja ya jambo muhimu sana kwa kiongozi ni kuwasikiliza wale anaowaongoza, kwamba kiongozi hana monopoly of truth. Mara nyingi unapokuwa kiongozi, you claim to have the monopoly of truth, wisdom and right, and this is wrong. Kutengeneza a permanent communication kati ya unaowaongoza na wewe mwenyewe. Ningependa kusikia kauli yako kuhusu umuhimu wa wakati wote kuwa na unyenyekevu wa kuwasikiliza wale unaowaongoza, lakini unapokosea kiongozi, lazima uwe tayari vile vile kusema nadhani hapa nimekosea. Umetoa mfano, Mwalimu Nyerere aliulizwa katika ku privatize ulikosea nini? Akasema nadhani nilikosea ku privatize mambo ambayo nisingeweza kuyaendesha kama mashamba. Lakini siku alipokuwa anaondoka mwezi Novemba pale Diamond Jubilee Hall 1985, alitoa kauli nzito sana. Alisema, Watanzania mmeniamini kwa miaka 24, lakini nina hakika nimefanya makosa mengi, ama kwa kutojua au kwa kushauriwa vibaya, na waomba radhi kwa kuwa ninaondoka. Sasa viongozi tuwe vile vile na ujasiri wa kuomba radhi tunapokosea. Asante sana.